Aya, Mtwapa hamjambo? Mtwapa asalamu alaikum. Mtwapa, Bwana Yesu asifiwe. Simu nisalimie hivyo hewani Mtwapa nione. Asanteni sana. Kwanza tunawashukuru sana wangwana wa Mtwapa kwa kutungojea. Tunajua tumechelewa kiasi, lakini tulisema liwe liwalo, Mtwapa ni lazima. Asanteni sana kutukaribisha hapa Mtwapa, na mimi nawashukuru sana. Nimekuja Mtwapa mara nyingi, ni kweli ama si kweli? Kuna mambo mengi tumefanya na watu wa Kilifi. Nimekuja hapa mara nyingi, nimekuja hapa mambo ya barabara, nimekuja hapa mambo ya stima, nimekuja hapa mambo ya kina mama, nimekuja hapa mambo mingi. Lakini leo tumefika hapa kama kikundi ya mahasla na Mudavadi na mahasla na Weta na mahasla na Mwashetani na wabunge wengine wengi. Na mimi nataka niwashukuru sana Mtwapa kwa kutukaribisha. Sawa sawa. Si mnajua hiyo kazi ingine yote tumefanya pamoja. Hii barabara yenu niliwaahidi, hii barabara tutaipanua iwe leni nne. Hii barabara yenu hii, vile tulifanya ile ya Kaloleni mpaka Mavueni tukajenga, ya kutoka Kaloleni mpaka Bamba tukajenga, ya kutoka Malindi mpaka Salagate tumejenga, ya kutoka Sabaki River mpaka kule Marafa ikafika mpaka Baricho tumefanya. Ile imebaki sasa ni hii kutoka Nyali Bridge mpaka hapa kwenu mpaka kwa Kashengo pale, tutaweka hii barabara iwe dual carriageway. Hiyo ni awamu ya kwanza, alafu tutaisukuma mpaka ifike Malindi, ndio hii dunia yenu iweze kupanuka. Tunaelewana watu wa Mtwapa? Tunaelewana? Na hiyo kazi yote sisi tumefanya ni kwa sababu ya ushirika wenu, kura zenu na maombi yenu. Lakini si mnajua tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kuchagua serikali ingine. Nyinyi mko na hiyo habari? Mtwapa, nyinyi mumejipanga ama nyinyi ni wakupangwa? Eh? Ati Mtwapa mnasemaje? Ati Mtwapa mnasemaje? Eh, ati mmesema hamupangwingwi? Eh? Na wale wanashughulisha kule maofisi na kule mahoteli ati wanataka kutupanga, mnawaambiaje? Nawaambia hatupangwingwi. Ndio tumekuja hapa kwa sababu unajua kuna watu wenye wako na kiburi na madharau, ati kwa sababu wako na pesa wanaketi chini kwa hoteli ati wanapanga ati nani atakuwa kiongozi wa Kenya. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Mtwapa, kuna watu mumetuma kwa hoteli Nairobi waende wachagulie kiongozi wa Kenya? Nyinyi mumetuma mtu kutoka Mtwapa hapa? Wale wako kwa mahoteli na maofisi Nairobi ndio kuamua ama ndio nyinyi kuamua? Nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kuamua? Watajua hawajui? Eh? Mnawaambia kwa sauti ya kwamba hamupangwingwi. Yani just imagine ati wanataka kutupangia mzee wa kitendawili. Just imagine. Yani hata kama tumeishiwa na mpango kiasi gani. Ndio mimi nawauliza watu wa hapa Mtwapa, tunaelewana? Ati na wamemwambia ati atafute pesa kidogo akuje aonge vijana handout. Vijana wa Mtwapa na Kenya ni wa kupangwa na handout? Si vijana hao wanataka kujipanga na ajira na biashara na kazi, wasimamie mafamilia zao na wajenge taifa lao. That is what we want. Na ndio tunakuja hapa kuwaambia mambo matatu. Ya kwanza tunawaambia ajenda yetu. Ukiona Musalia hapa, ukiona Weta hapa, ukiona Owen Baya hapa, ukiona wabunge walio hapa, tumeungana na ajenda yetu number 1 ni kuhakikisha ya kwamba vijana wa Kenya tunawapanga na ajira kwanza. Na tumesema hivi, Tunaweka bilioni 100 katika mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana as a matter of priority. Mimi nawauliza wangwana wa Mtwapa, si wengi wetu hapa ni wazazi? Si hawa vijana ni watoto wetu? Si tumewasomesha? Wengine wako na certificate, wengine diploma, wengine degree. Kama hawana ajira, si hawa vijana tutawapoteza kwa mambo ya madawa na ulevi na mambo ya uhalifu? Ndio mimi nawaambia, mimi mwenyewe nikiwa mzazi, mwaka huu kabla hatujapanga mambo ingine yoyote, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya watoto wetu wa Kenya, vijana wa Kenya. That is our priority number one. Mnanielewa? Priority yetu namba mbili, tunasema wera ni wera, kazi ni kazi. Si tunasema kazi ni kazi? Si tunasema kazi ni kazi? Nawaambia watu wa Mtwapa, usikubali mtu adharau biashara yako. Usikubali mtu kwa kiburi akuletee mambo ati biashara yako haifai. Tunasema kazi ni kazi. Na mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, wale wafanyabiashara wa chini ndio wanaendesha uchumi wa Kenya. 80% ya wafanyabiashara wote Kenya ni hawa wafanyabiashara wa chini hawa. Na hawa wafanyabiashara wa chini hawajulikani kwa mabenki, hawana security, hawana title deed. Wakitaka kukopa wanakopa kwa Fuliza, wakitaka kukopa wanakopa kwa mashylock. Hawa wananchi wengi wamezamishwa ndani ya CRB, hawawezi kwenda mahali popote. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi tunawatangazia Musalia akiwa hapa ya kwamba mwaka huu nyinyi wafanyabiashara wa SMEs, micro, small and medium enterprise, tunawawekea pesa bilioni 50 kwa biashara ya hawa wananchi wa kawaida wa hapa chini. Ile harambee, watu wa Mtwapa, ile harambee tunakuja tunafanya ya kina mama ya bodaboda, ile harambee ya kufanya ya watu wa bodaboda, mimi nataka niwaambie hatutafanya harambee tena. Tutachukua pesa ya serikali bilioni 50 tupatie hawa watu wa chini wafanye biashara, wakae kama wananchi wengine, tuondoe madharau, tulete usawa, kwa sababu kazi ni kazi. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu tunasema kazi ni nini? Kwa sababu tunasema kazi ni nini? Na unajua mimi nimekuja hapa mara nyingi. Nimekuja Kaloleni, nimekuja Kaloleni nikafanya harambee ya kina mama, nimekuja hapa Rabai, nimekuja Kilifi North, nimekuja kule Magarini, mpaka mtu ya kitendawili analalamika, huyu deputy president anatoa wapi pesa? Oh, sijui anatoa wapi pesa. Oh, sijui ametoa milioni 2 akapatia sijui nani. Oh, sijui ametoa milioni 2 akapatia nani. Mimi nataka nimwambie bwana Kitendawili, wacha kulalamika milioni 2. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wa chini, kwa sababu hata na wao wanalipa ushuru. Kwani mimi nauliza nyinyi watu wa Mtwapa, kwani mama mboga alipi ushuru? Kwani mtu ya bodaboda alipi ushuru? Na ule wa saluni alipi ushuru? Na ule wa kinyozi alipi ushuru? Na ule wa kioski alipi ushuru? Watu wawache madharau nani, na wawache kiburi. Tunatengeneza Kenya ya usawa, ndio kila mtu apate heshima na kila mtu biashara yake iheshimike. Watu wa Mtwapa, tunaelewana? Tunaelewana? Mnasema tutatembea hiyo barabara pamoja? Jambo la tatu nawaambia, shida ya njaa katika taifa letu la Kenya baada ya miaka 50 ni jambo la aibu sana, na ndio tunasema gharama ya maisha, the cost of living katika taifa letu la Kenya, 52% ya cost of living ni chakula. Tunasema tutaweka pesa ya kutosha kwa kilimo ili tuwawezeshe wakulima wetu watuzalishie chakula ya kutosha, chakula ifike sokoni kwa bei nafuu, tuondoe cartel, tuondoe mabroka, ndio kila mtu aweze kulisha familia yake. Tunaelewana Mtwapa? Tunaelewana? Na jambo la nne ambaye tumekubaliana na hii timu yetu Ya Kenya Kwanza ni kwamba mwaka huu, before the end of this year, kabla ya Disemba, kila mmoja wetu hapa utakuwa na bima ya afya ya NHIF na utaenda hospitalini, utatibiwa na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote, kwa sababu tunatengeneza Kenya ya usawa. Mtwapa, mnanielewa? Mtwapa, mnanielewa? Mi nauliza nyinyi, unajua wengine ambao wako na akili nusu wataanza kusema, "Oh, unajua hiyo Kenya Kwanza wamesema haiwezekani." Mimi nataka niwaulize, si tulisema tutajenga reli? Si tumejenga kilomita 700? Si tulisema tutajenga barabara? Si tumejenga 10,000 kilometers? Si tulisema tutaunganisha stima? Si tumefikisha watu milioni 8.5? Mimi nawaambia watu wa Mtwapa, hawa vijana wetu tutawapangia ajira vile tunasema. Wewe mfanyibiashara utajulikana na serikali ya Kenya, biashara yako itainuka, na wewe mwananchi utapata chakula kwa bei nafuu. That is our commitment and everybody will have health insurance so that kila mmoja wetu aweze kuishi kama Mkenya mwenzake. Watu wa Mtwapa, tunaelewana? Tunaelewana? Ndio mnaona hawa mabwenyenye wanajaribu kutuzuia. Mimi nataka niwaulize watu wa Mtwapa, si mnajua mimi na huyu Musalia na huyu Weta tulisaidia Bwana Kitendawili mpaka akakuwa prime minister? Ni kweli ama si kweli? Mimi na huyu Musalia si ndio tulianza project ya Uhuru kule 2002? Si mimi nimesukuma Uhuru mpaka amekuwa rais? Kwani tuko na shida na mtu yeyote? Tuko na shida na mtu yeyote? Lakini tunasema mwaka huu ni mwaka ambao Wakenya hawawezi kupangwa. Wakenya watajipanga wenyewe. Mtakubali ati tuletewe mradi ya kitendawili ati sisi tuchague? Eh? Nyinyi Wakenya ndio mtaamua. Tunakubaliana? Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema Kenya Kwanza. Harambee! Harambee! Nikisema Kenya Kwanza, tunasema kazi ni kazi. Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Nikisema kazi ni kazi, tunasema pesa mfukoni. Haya, kazi ni kazi. Hiyo ya pesa mfukoni, mbona mnasema na sauti ya juu? Kila mtu anataka kitu mfukoni. Haya, wacha nimuite ndugu yangu, rafiki yetu, Omwami Wycliffe Earthquake Musalia.
Haya,